Mwana michezo, karibu sana kwenye kuzitazama na kujuzana habari za kimichezo ambazo zinazidi pia kufanya vizuri kwelikweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunakaa pamoja kwa ajili ya kuzijadili na kuzitazama kiundani zaidi habari za kimichezo. Shukrani sana kwa ambaye tayari umekwisha subscribe moja kwa moja, lakini pia kama bado hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe na unaendelea kutana notification kwa ajili ya kuzipokea habari zote za kimichezo ambazo tunazisogeza kwako mwana michezo moja kwa moja. Hapa ni Sports HQ kwenye hard court ya michezo moja kwa moja, ambapo leo tunaenda kutazama baada ya mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kutamatika siku ya jana. Timu mbalimbali pia zimeanza kuboresha vikosi vyao kwa namna moja ama nyingine, lakini ishu kubwa ambayo imeibuka siku za hivi karibuni kuhusiana na tuzo ya mchezaji bora ama mfungaji bora ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo inawezekana pia ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiwasumbua wengi kwamba nini kinaenda kutokea. Lakini jana wakati suala hili lilivyokuwa linaendelea kwamba nani atachukua kiatu bora cha ufungaji bora ndani ya NBC Premier League, majibu yamekwisha kwa hadharani, ambapo wengi walikuwa wanaanza kudoubt kwamba wengine wakadai wanazungumzia juu ya penalty kwamba Saido amefunga magoli mengi ya penalty sijui nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia bado lilikuwa linasumbua kwa namna moja ama nyingine, lakini wameweza pia kutolea ufafanuzi shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwamba nani anaenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara, na wengi walikuwa wanasema kwamba inawezekana pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapo katikati. TFF itatolea ufafanuzi na labda atagawa na kiatu au mambo mengine kadha ambayo pia yanaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine, lakini Ally Mayai Tembele ameweza pia kuzungumzia suala hili ambapo nani atakuja kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Inawezekana pia ni baadhi ya vitu ambavyo pia inawezekana pia vinawasumbua kwa namna moja ama nyingine watu wengi moja kwa moja. Nakumbuka jambo moja kwamba Fiston Mayele, mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, yeye ameweza kufunga magoli 17, lakini pia Saido Ntibazonkiza wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pia akifikisha magoli 17. Lakini vipo vifungu kadha ambavyo pia vinazungumzia ambavyo ni vipya, kanuni mpya ambazo ni za uendeshaji wa ligi, lakini pia tuzo mbalimbali, ambapo kwenye ishu ya tuzo ya ufungaji bora ndani ya NBC Premier League kuna ufafanuzi ambao umeweza kutolewa, ambapo kulingana na kifungu cha 75, kama alivyozungumza Ally Mayai Tembele amesema kwamba kwa mujibu wa kwamba ikitokea kwamba wafungaji wamekabana kwa engo ya magoli kwamba yamekuwa yako sawa, lakini pia wanakuja kuangalia kanuni ya pili kwamba aliohusika na magoli mengi zaidi anaweza pia akachukua, lakini pia kama wameweza kukabana pia kwenye eneo hilo, wanaenda pia kuangalia kwamba nani ambaye amefunga pia magoli ya penalti, yale magoli ambayo ni muhimu, kwamba ukijaribu kuangalia kwenye ishu ya kwanza ya magoli wameweza pia kulingana akiwa na magoli 17, na ishu ya pili ambayo anaitazama ni ishu ya assist involvement ya magoli mengi zaidi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia upande wa pili wa Young Africans ambapo Fiston Mayele ameweza pia kuhusika kwenye magoli 20 na moja kati upande wa pili Saido Ntibazonkiza akihusika kwenye magoli yapatayo 29 akitoa assist 12 akifunga magoli 17. Hivyo ni moja kwa moja tunaenda kumshuhudia Saido Ntibazonkiza wekundu wa Msimbazi Simba akienda kutoa tuzo ya ufungaji bora ndani ya NBC Premier League. Na kama unavyoona asubuhi ya leo Jumamosi tumeweza pia kushuhudia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiposti picha ikimuonesha kwamba kiungo mshambuliaji wake Saido Ntibazonkiza ndiye top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo kuna kila dalili kwamba tayari kuna mambo ambayo yanaendelea kwamba tutamshuhudia pia Saido Ntibazonkiza wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akijishindia tuzo ya mfungaji bora ndani ya NBC Premier League. Na note kitu kimoja, ameweza kufunga takriban magoli 7 ndani ya michezo minne, na kuonyesha kwamba ni performance ya hali juu, lakini pia ni anakuonyesha kwamba ni mchezaji pia ambaye amekamilika kwa kiasi kubwa, ambacho pia anaweza pia Kuisaidia kikosi kuendelea kufanya vizuri kwa misimu kadha inayokuja moja kwa moja. Na note kitu kimoja kwamba Simba imemaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku Young Africans ikimaliza ikiwa ndo bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo yapo mengi kwelikweli ambayo yanazidi kushika kasi kama ilivyo ada. Shukran sana kwa ambaye tayari umekwisha subscribe na umeturn on notification kwa ajili ya kuzipokea na kuzidaka habari za kimichezo moja kwa moja kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada. Na tunakuahidi kwamba tutakupatia pia habari za kimichezo, na kubwa na kuelekea ni kwenye swala zima la tetesi za usajili, ambapo pia huko yapo mengi kwelikweli ambayo yanazidi kushika kasi kama ilivyo ada. Hapa ni Sports HQ, endelea kusubscribe, turn on notification kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka nchi ya Tanzania. Somba pia ukiacha comment hapo chini ukiniambia kwamba unatupata pia kwa ukitokea wapi, ama ndani ya nchi ya Tanzania ama nje ya mipaka nchi ya Tanzania, ambapo pia unaweza pia kutoa maoni yake juu ya kiatu cha ufungaji bora. Je, amestahili ama ilikuwa ni issue ya mchongo? Ni swali pia ambalo pia unaweza pia kuendelea kunijibu moja kwa moja. Comment hapo chini, alafu tutakuja kuitazama kwamba jambo gani ambalo linazidi kushika kasi moja kwa moja.